Mchezo wa leo goli 2-0 Simba Sports Club wameshinda. Unautazamaje mchezo na ukiuangalia mechi ya kesho ya Yanga?
Kama ambavyo nilisema kwenye mahojiano kabla ya mechi ile iliyopita ya Simba ambayo ilicheza Morocco, ni kwamba moja ya vitu vinavyoniburudisha sana sasa hivi, tukipata ama tusipate matokeo, ni kiwango ambacho timu zetu zinakionyesha. Na ukiangalia hata mechi ya Simba ya Morocco, yani tulifungwa tu kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unaweza kuwa na matokeo yoyote. Hata mechi ya Yanga ilitoka draw kwa sababu mpira wa miguu unaweza kuwa na matokeo yoyote. Lakini ukweli ni kwamba viwango vya timu zetu vinafurahisha sana. Ni mambo mengi pamoja na uwekezaji wa taasisi binafsi ambao umeufanya. Shout out kwa GSM, shout out kwa Mo Dewji na wawekezaji wengine ambao wanawekeza kwa timu zetu, kwa mfano Azam, wanasaidia sana kuongeza ubora wa timu zetu na viwango vyao kwa ujumla. Kwa hivyo sisi kama serikali tukimwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba sisi serikali haiwi kipingamizi kwa namna moja ama nyingine. Sisi vyovyote vinavyohitajika ili kufanya timu zetu ziweze kufanya vizuri na mazingira yao yawe rahisi, tunafanya. Ndio majukumu ambayo tumepewa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kama unavyoona, Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanamichezo nambari moja, na yeye hana longolongo. Akisema bana, kila goli kwa hatua hii inatoka milioni 5, milioni 5. Kila goli kwa hatua hii inatoka milioni 10, milioni 10. Leo Simba wamechukua milioni 10 yao. Ni matumaini yangu kwamba Yanga watafunga zaidi, kwa sababu hapa ukatili wako ndio utajiri wako.
TV3, TV3, Game on.